Tarehe 23 ya mwezi wa tatu mwaka 2022 ni siku ambayo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ipo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kuchuana katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Jamhuri ya Kati, mchezo ambao umekuwepo kwa ajili ya kupasha misuli, lakini pia unampa nafasi mwalimu Kim Poulsen wa timu ya taifa Taifa Stars, lakini pia hata kikosi cha timu ya Jamhuri ya Kati kuweza kujua nini kinaendelea katika timu yao, lakini vile kuweza kufahamu madhaifu yao yako wapi, lakini ubora wao uko wapi, waende kurekebisha wapi, lakini waende kupunguza wapi, ili kuhakikisha safari ya timu zao za taifa, yani timu hizi mbili za taifa zinaenda vizuri. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni King Mweta. Tupo hapa Benjamin Mkapa kuweza kukujuza kile ambacho kinaendelea, na hivi ndivyo hali ya uwanja ilivyo. Estadio de Benjamin Mkapa, uwanja wenye uwezo wa kubeba watu zaidi ya 60,000 upo hivi hivi sasa. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa tatu mwaka 2022. Mashabiki tayari wameanza kujitokeza. Mchezo unapigwa saa 1 kamili hapa hapa Estadio de Benjamin Mkapa.
Jina langu kwenye masuala ya kimichezo hasa kwenye football naitwa Emmanuel Amunike wa Tanzania.
Ukiachana masuala ya kimichezo,
Wanaita Mwijage.
Mwijage. Hata Mwijage yule kimichezo michezo, kuna mchezaji wa Kagera Sugar anaitwa Eric Mwijage pia.
Eric Mwijage, lakini pia kwenye masuala ya mpira mashabiki wengi wa soka hasa wa Simba wananiita Amunike.
Amunike, kwa nini Amunike?
Walinipenda tu kwa sababu ya jinsi nilivyokuwa nachambua na ninavyopenda kuelekeza ukweli na kutabiri na inakuwa.
Okay.
Kwa mfano niliwahi kutabiri labda mechi ya Biashara United atapigwa 3-0 ikawa vile, Dodoma Jiji atapigwa 2-0 ikawa vile. Kupanga kikosi napanga wakati mwingine inakuwa vile vile. Kwa hiyo ndio maana waliamua kuniita Amunike.
Amunike, mchezo wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya Jamhuri ya Kati unauonaje?
Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu wa rehema. Kwa kudra zake ameweza kumbariki kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen. Ameita kikosi kizuri sana chenye vijana ambacho tunaona kwamba anaenda kuandaa kikosi kipya au timu mpya kwa maana ya kwa ajili ya AFCON na CHAN mechi zijazo, kwa sababu wakati huu unaona kama kina Mbwana Samatta anaanza kupungua nguvu, kina Thomas Ulimwengu anaanza kutoka kwenye mchezo, kina John Bocco wameanza kuchoka. Kwa hiyo ameita kikosi kizuri. Pia sasa ukiangalia mechi ambayo iko mbele yetu, Jamhuri ya Kati, wanacheza mpira mzuri sana, wachezaji wengi wanacheza Ulaya. Ukiona pia kwenye rankings za FIFA wako nafasi ya 130, Tanzania iko nafasi ya 132. Sasa ya kwamba naionaje, ni mechi ambayo ukiangalia wachezaji wengi wa Afrika Kati wenye miili wana nguvu kubwa, wana nguvu nyingi, wana attack, wana defend, wana viungo wazuri, wanashambulia, lakini pia wanahitaji point ile kuendelea ku maintain ile status yao ya kubaki nafasi ile ile au kupanda viwango vya FIFA. Kwa jinsi ninavyoiona ni mechi nzuri ambayo wachezaji wa pande zote mbili wako vizuri. Sasa benchi la ufundi linaweza kuamua matokeo kwamba ashinde nani, adraw nani. Lakini Tanzania kwa sababu wana advantage ya home ground, wachezaji vijana wenye skills za aina tofauti tofauti, kwa mfano kama Ben Steka, mchezaji wa Spalding ya England, ni multi-skilled player ambaye anaweza kucheza kama beki, cheza kama namba 8, ashambulia, cheza kutokea pembeni. Lakini pia unamwona mtu kama George Mpole anafunga goli kule Kenya. Unamwona mtu kama Kevin John pale Genk, kikosi cha vijana, nimeona juzi amefunga goli 2, amefikisha goli 15, anayemfuata ana goli 14. Unamwona Tepsi Evans anavyojituma, anakuja kwa nguvu. Utamwona Simon Msuva na historia yake. Lakini pia nimwangalie mtu kama kocha mwenyewe, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania. Currently mechi alizocheza baada ya kuchukua mikoba ya Etienne Ndayiragije, amecheza mechi jumla 10. Mechi zote alizocheza ameshinda mechi 4, amefungwa mechi 3, amedraw 3, kikosi chake alichokuwa akiita au vikosi vyake kwenye mechi zote hizo 10 amefunga magoli au kimefanikiwa au timu zake wachezaji wake wamefanikiwa kufunga magoli 10 na kufungwa magoli 11. Kwa hiyo ana negative 1. Sasa mechi ya leo haiangalii kwamba hatutaangalia. Watanzania wengi wanahitaji matokeo na wengi tunakuja uwanjani kushangilia tupate matokeo, ndio tunachohitaji ili kupanda kwenye rankings za FIFA. Lakini kocha yeye mwenyewe bila shaka anaangalia ni nini amekipata after that. Kwamba wachezaji aliowaita akiangalia ni kikosi kipya, anaenda kuzalisha kizazi kipya cha wachezaji wapya, ni nini kitatokea mbele ya. Sisi tunaangalia point, lakini yeye anaangalia nini amekipata, haijalishi ameshinda hajashinda. Labda nione kwa upande wa kwamba Jamhuri ya Kati wanatumia nguvu, unaweza ukamuona mtu kama Kibu Denis akianza na kupumzishwa mapema kwa sababu alikuwa kwenye michuano ya Confederation. Wachezaji wa Simba wengi wanaweza wakapumzika. Golini atajaa, anaweza kamweka kama Itacha Mnata, namba 2 labda kamweka Haji Nonga ambaye anacheza Weymouth Uingereza, anaweza kucheza kama fullback ya kulia, right back, anaweza kucheza kama beki namba 4, lakini pia Mwamnyeto na Job wameshajenga pattern nzuri, wamecheza muda mrefu. Namba 3 naona anaweza kamweka mtu kama Kibabage au Faridi Musa. Wakati huo katikati akimweka mtu kama, ili kuweza kuwapa nafasi kama kina Kevin John, akamweka mtu kama Feisal Salum na Novatus Dismas. Wakati huo Msuva akitokea winga ya namba 7 winga kulia, Samata akitokea 11, namba 9 akisimama Lusajo, na namba 10 akimweka mtu kama Kibu Denis kuweza kukabia mbele. Kama atahitaji kushambulia anaweza kupanga kikosi hicho. Lakini kama hatahitaji kushambulia akacheza kwa ukaba kujenga skills za wachezaji wapya hawa vijana, unaweza kaona mbele anamwanzisha Samata na Msuva au Lusajo na Msuva kama ataona Samata amechoka. Wakati huo akianzisha viungo wengi katikati kucheza kwa kumiliki mpira na kupiga pasi nyingi fupi fupi, kwa maana kwamba tunajua falsafa yake ni kuanza kujenga build up kuanzia chini.
Okay. Amunike, umeniambia huwa unatabiri matokeo. Umelitabiri kwamba Biashara United atakula 3 hapa kwa Mkapa na Young Africans, ndio?
Na Simba
Na Simba 3, na ikatokea kweli amekula 3.
ndio
Mchezo wa leo utakuwaje? Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Jamhuri ya Kati.
home ground, na kwa sababu Tanzania wakacheza nyumbani na tuna mashabiki na ameita vijana wapya ambao wanahitaji kumuonyesha kocha kwamba watafanya nini. Na hisi tuombe point kwa sababu pia ni mechi ambayo mwalimu anahitaji kujua nini impact yake, nini anafanya, nini amekipata baada ya hapo kwa ajili ya kuandaa kikosi kijacho. Tuombe point, kama sio tatu basi moja. Walau pia upande wake ndio hilo, ile upande pia wa Tanzania na kuangalia jinsi ambavyo tunahitaji kukua kisoka duniani, tunahitaji kupanda kwenye rankings za FIFA. Sasa hivi tuko nafasi ya 132. Hawa Central Africa wako nafasi ya 130. Tuna Sudan tutacheza nao, Sudan wako nafasi ya 134, Botswana nafasi ya 149. Tunacheza na watu ambao kama tunalingana lingana nao viwango. Kwa hiyo kwa kuwa tunahitaji kwenda mbele na imani vijana waliowaita hawajawahi kumwangusha taifa. Hawajawahi kumwangusha taifa. Ni vijana ambao wengi ametoka nao kule Gaboni under 17, hawa kina Kelvin John, hawa kina Ben Steka, hawa wanajituma sana. Natarajia matokeo chanya.
Tanzania bila shaka itashinda leo.
Natarajia tuombe dua na uzalendo pia na uraia pia, wengine wa Tanzania pia.
Tuombe dua.
Naombea ushindi, naombea ushindi, naomba ushindi.
Amunike, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikutakia kila la heri kwenye kutazama mchezo vyema, lakini baada ya mchezo pia tutakuwepo hapa chini, tutafutane tuweze kuchambua mchezo huu kama hicho ulichokiongea kweli kimefanikiwa ama hakijafanikiwa.
Asante sana, nashukuru sana.
Alikuwa Amunike huyo bwana, umesikia madini hayo. Bila shaka utakuwa mchezo wa 11 kwa mwalimu Poulsen, akishinda leo utakuwa mchezo wake wa 5 kwa kushinda, akidraw utakuwa mchezo wake wa 4 kwa kudraw, lakini akifungwa utakuwa mchezo wake wa 4 pia kufungwa. Huyo ni mwalimu Kim Poulsen na data zake hizi ambazo nimezichota kutoka kwake Amunike. Tupo nafasi ya 132 madini haya bwana. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni King Mweta. Hivi ndivyo hali ilivyo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kufuatilia Mpenja TV, unadhaminiwa na K4S Security, Merere Sportswear, Robi Sportswear, Jeff Trucks and Equipment Limited, Fred Vunja Bei. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.